Moses Phiri Generali ambaye ni kaimu, lakini kuna wale watu ambao wanamsindikiza mgeni rasmi. Na mechi iliyopita John Baleke ndio mchezaji kwanza kule Tanga, ndio mchezaji ambaye alifunga penalty ya mwisho ambayo itufanya sisi tutoe ubingwa kwa maana ya ngao ya jamii pale Tanga. Lakini kwenye ligi msimu uliopita ndio mchezaji pekee ambaye aliwakosa magoli mengi. Na kwa mujibu wa msemaji, na nukuu maneno yake kwamba ameshaongea na Baleke, kamwambia ukitaka upate heshima kwenye nchi hii basi uwafunge nyuma mwiko. Kwa hiyo naye anajua nini ambacho anakwenda kukifanya. Kwa hiyo Jumapili tusubirie lile pila lunyasi, pila la gonga nigonge, nipe nikupe, raha tupate. Wanyalunyasi tunaenda kujaza uwanja na tunakwenda kudhihirisha kwamba sisi ni wenyeji wa mchezo huo. Kwa hiyo kuna kasehemu tu kachache tutawaachia kwa niaba ya wao kuendelea kupeana pole, lakini robo tatu ya uwanja wa Benjamin Mkapa tunataka tuujaze wenyewe na inawezekana. Mpaka sasa hivi tiketi zinakwenda vizuri. Tuna siku ya kesho ya Jumamosi, alafu tuna siku ya tukio kwa maana ya Jumapili. So tutajaza uwanja na tutawafunga. Sasa licha ya mchezo kutakuwa mgumu, lakini sisi tunakwenda tukijua kwamba tunakwenda kushinda mchezo huu na tunahitaji tushinde. Najua wao nao watajifafanua, watajibaraguza, watajiminyaminya, watataka kufurukuta, lakini watakutana na msumari wa Kibu D, Kibu Dennis, Kibu Prosper, mgeni rasmi. Uliza maswali kaka,
Sawa. K, wanasema Moses Phiri ana furaha ndani ya Simba.
au sio? Na ataendelea kufunga akiwa hana furaha, na Jumapili atakuwepo akiwa hana furaha, na atacheza akiwa hana furaha. Wametoka kwetu sisi mashabiki, wamerudi kwa Moses Phiri, bado hawajasema mpaka waseme.
Anasema kocha hamtaki.
Wakina nani?
Wanasema kocha Robertinho hamuelewi jenerali.
Tukisema bado hawajasema, tunazungumzia kwenye engo hiyo hali nzuri. Yaani bado hawajazungumza. Mwanzoni walisema timu yetu inacheza, tunashinda lakini hatuna furaha. Sisi mashabiki. Wamefurukuta, wamefurukuta, wamegonga mwamba. Wamerudi tena Moses Phiri hana furaha. Itaisha hiyo. Wamekuja tena sijui kocha hamtaki Moses Phiri. Sasa mbona anampa nafasi?
Ukiachana na swala la mvua, tunarudi kidogo kwenye utani wa jadi. Sasa hivi naona umeongeza na nakshi nakshi, umeongeza na biriani. Nini siri ya biriani?
Biliani tulokula leo?
Biriani tunakula leo.
Sisi watu wa Simba tuna hela. Tuna hela, si hatuli miogo. Rais wetu wa heshima hawezi kutulisha miogo, Mohamed Dewji. Rais wao ndo aliwaambiwa wala miogo. Tunapozungumzia pila biriani, pila sambusa, hii ndo maana yake. Kwa hiyo tumekula biriani leo Ijumaa, kesho tutakula vyakula ambavyo tunavihitaji vya vyepesi vyepesi. Jumapili tunakwenda kwenye shughuli maalum ya kumnyoa mtu, ya kumdhalilisha mtu, ya kumwonyesha mtu mpira mzuri unachezaje. Wakitaka pira gimi tutacheza, wakitaka pira biriani tutacheza, wakitaka pira kokoto tutacheza, wakitaka pira nakshi nakshi tutacheza. Yaani vyovyote watakavyotaka wao, yaani watakavyokuja nyama ndivyo ambavyo tutapokea.
Kupokea ushauri, furaha, nderemo, tulimpokea kwa shangwe nyingi zaidi. Hapa namzungumzia midfield, si ndio?
Yeah.
Midfield ambaye amekuja kwa vibe na wengi sana walikuwa wanasema ni mtu ambaye atakuja kuonyesha kitu, lakini toka ameingia ni mtu ambaye sio yule ambaye tuliokuwa tumempokea na yule ambaye tulioweza kupewa ushauri na Samuel Eto'o.
Midfield.
Nadhani unamjua, sijui umeelewa.
Winga yule.
Winga Onana.
Unamzungumzia Onana.
Sasa wengi huko mtaani wanasema kwamba Onana ni wanamlinganisha na Skudu Makudubela.
Wewe.
Wanasema kwamba
Onana ana goli mpaka sasa hivi. Skudu Makudubela amepiga pasi mbili, amepiga vibaskeli 50 mpaka sasa hivi. Sasa Onana ana goli. Sawa, au nikukumbusha amefunga kwenye mechi gani? Amefunga kwenye mechi ya Simba dhidi ya Power Dynamo, Simba Day. Ndio maana Baraka Mpenja akamuita Somba Somba Onana, CR7 wa Bongo. Sasa usimfananishe kichuguu na mlima. Yaani unamfananisha Skudu Makudubela ambaye akapiga pasi mbili mpaka sasa hivi ambazo hazina manufaa yoyote. Yeah.
K, umesema hii sio dabi. Tanzania dabi ni mechi gani?
Tanzania dabi. Mechi da dabi, Mzizima dabi. Hizo ndo dabi zilizobakia.
Dabi ni timu gani na timu gani?
Si Simba na Azam, kuna dabi nyuma mwiko na wale walamba ukwaju. Alafu Simba Sports na wale walamba ukwaju.
Kariakoo dabi haipo.
Ndio dabi ambazo zimebaki. Yaani tu hiyo Kariakoo dabi ipo tu kwa sababu ilikuwepo huko zamani. Lakini tukizungumzia dabi Tanzania, tukizungumzia dabi kati ya Simba, sisi dabi yetu nishasema dabi na wakubwa wenzetu Al Ahly, dabi na Mamelodi Sundowns, dabi na Zamalek, dabi na Wydad Casablanca. Hizo ndo dabi za mnyama. Sasa wewe unafurahisha pilau na kande kaka. Tanzania hii sisi hatuna dabi, hatuna wa kufanana naye.
Na mvua?
Mvua Jumapili ipo. Tena Jumapili itanyesha kuanzia asubuhi saa 1 kamili mpaka ambako unakwenda kumaliza mchezo.